Kanisa tuimbe wimbo moja katika nyimbo za wokovu 168, saa 68. Saa 68.
Nina ushirika.
Nina ushirika na furaha kubwa. Tuanze.
Nina ushirika na furaha kubwa na mtegemea Bwana Yesu, wingi wa uheri kwa waaminio na starehe mikononi mwake. Raha, raha, raha kwa Yesu na amani, raha, raha, na starehe mikononi mwake. Ya ajabu ni rohoni mwangu na mtegemea Bwana Yesu, nuru huangaza njia niendayo na starehe mikononi mwake Bwana wangu. Haleluya, raha kwa Yesu na amani, raha, na starehe mikononi mwake. Haleluya, raha kwa Yesu na amani, raha, na starehe mikononi mwake. Woga na huzuni zinatoka kwangu nikimtegemea Bwana Yesu, ninafarijiwa siku zote naye na starehe mikononi mwake Bwana. Haleluya, raha kwa Yesu na amani, raha, na starehe mikononi mwake. Raha, kwa Yesu na amani, raha, haleluya, na starehe mikononi mwake.
Baba yetu na Mungu wetu na muumba wetu, katika jina la Yesu Kristo, pokea heshima na utukufu kwa ajili ya ibada ya leo, kwa ajili ya vipindi ambavyo tumefanya tayari na ni wakati wa kusikia neno lako. Naomba Roho Mtakatifu, mwalimu wa kweli, apate kuchukua usukani, apate kutufundisha, apate kutuelewesha, apate kuyaandika yale ambayo unataka kwa mioyo yetu, na tufanyike vile ambavyo wewe Mungu unataka sisi tuwe. Na kushukuru kwa kila mmoja, na kushukuru kwa ajili yangu mwenyewe, unitumie jinsi unavyotaka. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi, naomba na kuamini. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Nashukuru vile vile kwa kamati ya kanisa kunipea nafasi hii. Ni muda mrefu sijasimama mahali hapa, karibuni miezi 3 au 4, na labda mnajua sababu, lakini Mungu ni mwema katika yote. Amen. Leo nafikiri nitafundisha, na ikiwa Mungu ataachilia neema kwangu ya kuhubiri nitahubiri, lakini nataka nifundishe. Na kichwa ya somo letu la leo ni mwenye haki ataishi kwa imani.
Sema amen.
Mwenye haki ataishi kwa imani. Bwana tusaidie sana. Sababu gani mwenye haki ataishi kwa imani? Sababu gani? Sababu imani ni mkono ambao unatusaidia kushota yale ambao Mungu ametuandalia. Amen. Amen. Na tutasoma somo letu, tunaweza kusoma tuone Habakuki. Anza kitabu cha Habakuki au tuanze na, acha tuende kwa kitabu cha Warumi, na ikiwa tutapata nafasi tunaweza ingia kwa kitabu cha Habakuki. Tunasoma katika kitabu cha Warumi sura yake ya kwanza na mstari wa 17. Ni hapo kuna somo letu, lakini nafikiri nitafundisha. Tutaangalia namna gani tunaweza enda kwa haraka haraka, tuangalie kitabu cha Warumi kinatuambia nini. Tunasoma mstari wa 17 sababu ni hapo somo letu linatoka. Inasema hivi: kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki hataishi sababu ya pesa alizo nazo, hapana. Mwenye haki hataishi sababu ya kazi aliyo nayo. Mwenye haki hataishi sababu ya cheti aliyo nayo. Mwenye haki hataishi sababu ya gari, sababu ya nyumba au kitu chochote ambacho alicho nacho, lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Ni vizuri Mkristo na kanisa aelewe ya kwamba hatuishi sababu ya kile tulicho nacho au kwa vile tulivyo. Tunaishi kwa imani. Tunaishi kwa imani. Yohana 3:16 inatuambia nini? Kwa maana jinsi Mungu alivyo upenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili yeyote atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Imani katika Yesu Kristo inafanya tupate uzima wa milele. Mwenye haki ataishi kwa imani. Ni imani inafanya tuishi. Kwa hiyo katika kila jambo na katika kila mazingira na mahali popote uendapo, hakikisha kabisa unalinda imani yako. Kama kuna kitu ambacho haustahili kuchezea au kuchezesha, ni imani yako. Linda imani yako, sababu mwenye haki anaishi kwa imani. Na si kuishi tu, bali imani inakupea hata uzima wa milele. Imani katika Yesu Kristo inakupea uzima wa milele. Mwandishi wa kitabu hiki cha Warumi ni Paulo.
Na ukisoma kitabu cha Warumi kuna watu wawili wa muhimu sana, ni Paulo na Faid au Fobi. Kitabu cha Warumi, watu wawili wa maana na wa muhimu sana ni Paulo na Fobi. Na mwandishi ni Paulo, kama nilivyosema, anaandikia watu wa kanisa la Warumi. Anawahimiza kwa mambo mawili ambayo ni ya muhimu sana katika maisha ya kila Mkristo anayetarajia uzima wa milele. Anawahimiza kuhusu imani, anawahimiza kuhusu tumaini. Mambo mawili makubwa sana katika kitabu cha Warumi: imani na tumaini. Imani na tumaini. Imani na tumaini. Sababu gani anawahimiza kuhusu imani? Pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Ili upate kuishi maisha inayompendeza Mungu ni lazima uwe na imani. Ndipo maana Abrahamu akiwa na imani akakubali amtoe mwana wake mmoja tu aliyepata katika hali ya uzee, sababu alikuwa na imani kwa Mungu, alimtegemea Mungu, aliamini Mungu. Basi Abrahamu akakubali kumtoa mwana wake wa pekee. Alikuwa na mategemeo kwa Mungu, alimjua Mungu. Paulo anaandikia Wakristo wa kanisa la Warumi ili apate kuwahimiza kushika imani na tumaini. Walikuwa katika nyakati zinazofanana na nyakati zetu, watu wa vugovugo, mafundisho ya uovu ambayo haina msingi. Paulo kwa mwito ambaye aliitwa akaona basi hata niandikie hawa watu wa kanisa la Warumi hii barua. Kwa lengo gani? Ili wapate kuimarika katika imani. Kwa nini kuimarika? Sasa katika maisha utapatana na mawimbi, na usipozama, usipoimarika katika imani, itakuwa rahisi kwako uanguke. Ndipo maana Paulo anakaa chini. Tunaanza sasa kwa mstari wa kwanza. Ikiwa una Biblia yako, iwe kwa simu, iwe kwa hard copy, tuende na wewe katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza. Tunaanza mstari wa kwanza. Nasema nafikiri nitafundisha. Paulo anasema hivi: Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Mstari wa kwanza, Paulo anajionyesha yeye ni nani, ile ambayo tunaita identite. Ni lazima Mkristo ujue identite yako. Bwana anapokuita anajua kwa sababu gani anakuita, na unapoitwa unazaliwa mara ya pili. Mara ya kwanza unazaliwa kwa mwili. Unapomkubali Yesu Kristo unazaliwa mara ya pili, unazaliwa kiroho na unapata identite yako. Identite inaonyesha wewe ni nani na unafanya kazi gani, kwa kusudi gani. Hili ndio tunaita identite. Ni lazima Mkristo ajue identite yake, ajue yeye ni nani, ajue kazi yake ni nani, ajue ameitwa na nani. Paulo anajua ya kwamba anayemwajiri bose yake ni Mungu. Anajitambulisha kama mtumwa. Mtumwa ni mtu unatumikia mtu mwingine.
Aufanye mapenzi yako wewe, unafanya vile ambavyo bosi yako anataka, sababu kazi ni yake, kazi si yako. Bwana tusaidie. Paulo alijua yeye ni nani. Je, unapokuja kanisani unajua kwa nini umeitwa? Pamoja na kuja kanisani ni lazima ujue identite yako, ujue mwito wako, ujue kwa nini umeitwa. Bwana amekuitia nini? Paulo alijua sababu gani aliitwa, na ndipo maana anajitambulisha katika identite yake. Anasema kwanza yeye ni mtumwa wa Kristo Yesu. Bwana tusaidie. Ukiangalia vizuri maisha ya huyu Paulo, alikuwa na juhudi, akifikiri anatumikia Mungu, anatumwa na serikali, anaua wa Kristo, anawatesa. Na Paulo anafikiri anamtumikia Mungu, lakini bado Paulo alikuwa hajakutanana na Mungu. Ukisoma kitabu cha Matendo kitakuambia habari nzuri ya mwito wa Paulo. Mpaka Mungu anaona gisi anafunga safari ya kwenda Damaska kulitesa kanisa, Yesu anamtokea Sauli, Sauli, kwa nini unanisumbua? Inakuwa personal contact na Mungu. Paulo akafanya sijui kama siku tatu aoni, mpaka maganda ikatoka kwa macho, akafunguka macho. Na akaambiwa sasa tutakuonyesha kile ambacho unastahili kufanya. Mwito wa Paulo, ukitaka kuelewa vizuri, unasoma kitabu cha Matendo. Kwa nini niseme hivyo? Ni lazima kila mmoja wetu, kila Mkristo aelewe identite yake katika Yesu Kristo. Paulo anasema aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Paulo alijua ya kwamba aliitwa kwa ajili ya kuihubiri injili ya Mungu. Alielewa mwito wake. Unapoitwa ni vizuri uelewe kwa nini nimeitwa. Tofauti na mitume wale wengine 11. Sababu Paulo aliitwa baadaye. Wale wengine waliitwa kwa ajili ya Wayahudi Yerusalemu, lakini Paulo anaitwa kwa ajili ya mataifa, kufikia watu wa mataifa. Na Paulo akaelewa hiyo. Mstari wa pili anasema ambaye Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Hapo itakuonyesha umuhimu wa Agano la Kale na Agano Jipya. Habari za Yesu Kristo zilitangazwa, zilihubiriwa katika Agano la Kale ya kwamba Yesu atazaliwa na atakuwa mwokozi wa dunia. Agano la Kale sasa linakamilisha. Na Paulo anasema ya kwamba hii habari za Yesu Kristo zilitangazwa hapo kale, na hiyo inaonyesha uaminifu wa Mungu. Amen. Kile ambacho kilihubiriwa, kilitabiriwa ya kwamba Yesu atazaliwa, kinakuja kufanyika. Inaonyesha Mungu ni mwaminifu. Na ikiwa Mungu ni mwaminifu, tuna sababu zote za kumtegemea kwa njia ya imani. Na imani ni nini? Ukisoma Waebrania 11 inakuonyesha imani ni matarajio ya kitu ambacho hauoni.
Unaona hapa hakuna maisha, mambo yanamalizika, hakuna tumaini, lakini unaendelea kumtegemea Mungu ambaye ana uwezo wa kusababisha kitu mahali ambapo hakuna kitu. Bwana tusaidie sana.
Ndivyo ilivyo.
Ni lazima umtegemee Mungu katika kila hali, iwe katika shida, iwe katika magumu. Usiangalie ile mazingira inayokuzunguka. Weka tegemeo lako kwa Mungu, sababu anaweza. Mungu anaweza kufanya, anafanya njia mahali ambapo hakuna njia. Ndio maana tuliimba hapa mambo sawa sawa, Yesu akiwa Yesu. Kwa wale wanamtegemea mambo ni sawa sawa, haijalishi ile ambao unaona kwa macho. Ukisoma kitabu cha Ruth, kitabu cha Ruth kinahimiza watu. Ule mwanamke Ruth, ule ni Moabu, hakukuwa Myahudi. Naomi na mumewe wanaenda, wanakimbia kwao. Sasa tunakimbia, kunakuwa njaa, wanaenda mahali. Naomi anafika pale, watoto wanakufa, mume anakufa. Watoto walikuwa aishaoa wanawake wa kigeni huko wa Moabite. Hanarudi. Yeye anaambia hao wanawake Ruth na mwenzake, nyinyi murudie. Lakini Ruth akawa na imani wa Mungu wa Israeli, mimi nitaenda na wewe, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu, na watu wako watakuwa watu wangu. Baadaye tunakuja kuona katika kizazi cha Ruth ndio Yesu Kristo anazaliwa. Bwana sifiwe. Mama yake Mungu anamwambia, wewe urudie, bakia kwenu, mimi niende zangu. Hata ingekuwa aje, hata ningepata mwanaume nipate watoto, utasubiri wakuoe. Tena anajaribu kumwonyesha haikubaliki hata kule kwetu mtu aoe Myahudi aoe Mnyabilongo. Noya nobe noya ule. Shikale. Lakini Ruth anasema nitaenda na wewe.
Nyabirongo we.
Imani.
Amen.
Imani. Anafika pale Boaz anasema huyu ndio nita. Obed anazaliwa. Na ndio tunaona Yesu anakuja na Yesu anazaliwa. Mwenye haki anaishi kwa imani. Unapoona mambo unaona yanamalizika nani? Shika imani yako. Hapana kupoteza imani yako. Hapana kupoteza imani yako. Kubali kupoteza mambo yote. Kubali kupoteza mambo yote, shikilia imani yako. Yote yaende, lakini mimi nashikilia imani yangu. Ukiwa na imani, Mungu atafanya kitu. Mwenye haki ataishi kwa imani. Mstari wa 3 inasema nini? Yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uwezo kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho Utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mtu Mkristo unazaliwa mara pili, lakini unakufa mara moja. Mkristo anazaliwa mara pili na anakufa mara moja. Lakini usipomkubali Yesu Kristo utazaliwa mara moja na unakufa mara mbili. Na hiyo ni hasara kubwa. Na mtu mwenyewe ufanye hesabu, ufanye hesabu. Hapana kupoteza imani. Hapana kupoteza imani. Na hapana kuchezea au kukubali kitu chochote ambacho kinachezesha imani yako.
Inatuonyesha kwa kimwili, kama nilivyosema, Yesu alizaliwa katika ukoo wa Daudi, na kwa kiroho ni mwana wa Mungu ambaye alikufa na akafufuka, na ndio sababu tunahubiri Injili. Bwana tusaidie.
Ndivyo ilivyo.
Yesu angefufuka miongoni mwa wafu, atungehubiri Injili. Tumaini letu ni kwamba hata tukifa tutafufuka na tutawala tena pamoja na Wakristo. Bwana asifiwe. Na hiyo inatupa nguvu, inatupa nguvu ya kuishi, inatupa nguvu ya kufurahi. Hata mazingira haijaruhusu tufurahi. Unasema hata nikifa nitatawala tena. Bwana tusaidie sana. Nataka mjue hii, muelewe hii, sababu duniani kuna ziki, lakini Yesu akasema nimeishinda duniani. Na usipoelewa hii, usipokuwa na haya maneno, jambo kidogo tu litakupeperusha sawa karatasi, sababu unatia imani kwa vile ambavyo tunaona. Mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Ukiwa na mtazamo kama na hii, utasimama imara katika kila jambo. Sasa mambo tulio nayo yatatoweka. Ndugu yangu Sikitoka alikuwa na ng'ombe 40 ambao baba yake alikuwa anamwachia, lakini wakati ya vita inakuja zote zikaenda. Zikaenda. Mambo ya dunia yanatoweka, yanaisha, yanakuja kwa msimu na yanaenda, lakini neno la Mungu litasimama.
Amen.
Bwana tusaidie sana. Neno la Mungu litasimama. Shika neno la Mungu, litakusaidia, litakupea uzima wa milele. Mstari wa 4 inasema nini? Na kudhihirisha kwa uwezo kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho, kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Mstari wa 5, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Paulo anawaeleza namna gani yeye amepata kazi, amepata kuajiriwa kuwa mtume. Anasema ni kwa neema. Kwa neema tu. Anaposema ni kwa neema, anamaanisha kwamba hakustahili. Neema ni kibali tu ambacho unapata. Neema ni faveur yenye iko inimerite, haukustahili. Sababu gani? Alikuwa anatesa kanisa, lakini licha ya kusumbua kanisa, licha ya kutesa Wakristo, Mungu anamchagua, anamuita, anasema nitakutumia. Bwana tusaidie.
Ndivyo ilivyo. Haleluya.
Ni kwa neema. Anapoelewa ni kwa neema, inafanya anyenyekee, anyenyekee, inamnyenyekeza. Sasa si kwa nguvu yake, hakutumikia, alikuwa kwa njia kuenda mahali kutesa kanisa, lakini anaitwa na anawekwa hapa sasa, wewe ufikie mataifa. Ni kwa neema. Chochote tulicho nacho na vyote tulivyo navyo ni kwa neema. Ukielewa ni kwa neema, uko na macho Mawili na unaona vizuri, uko na miguu mizuri miwili, uko na akili timamu, uko na hiki na hiki, ni kwa neema. Ukielewa hiyo itakusaidia, itanisaidia kujinyenyekea na kunyenyekea zaidi. Ni kwa neema. Chochote tulicho nacho na vyote tulivyo ni kwa neema tu yake Mungu. Mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Ni vizuri, tunashukuru Mungu, tuna kazi. Mungu anatupea kazi, Mungu anatupea pesa, anatupea na hiki. Lakini tujue yote tunaipata kwa neema ya Mungu. Ni kwa neema tu. Paulo alielewa ni kwa neema. Na ikiwa Mungu anaachilia juu yako neema fulani kwa muda fulani na ikitoweka, je, utafanya nini? Usimkane Mungu. Usimkane Mungu. Ukisoma hiyo kitabu cha Ruth utaona jinsi Naomi alisema Mungu anaua na Mungu analeta uhai, Mungu anashusha na Mungu anainua. Ni kwa neema tu. Bwana tusaidie.
Amen.
Anaamua kwa muda fulani anashusha huyo, anainua huyo. Anaamua. Position yuko nayo ni kwa neema.
Mm.
Bwana tusaidie sana.
Amen, amen.
Mungu atusaidie sana. Ni kwa neema. Ni kwa neema. Ni kwa neema, si kwa nguvu yangu, si kwa nguvu zako, ni kwa neema. Paulo alielewa ni kwa neema. Na ikiwa ni kwa neema, utafanya nini? Tegemea yule ambaye anaachilia neema juu ya maisha. Tegemea yule ambaye anaachilia neema juu ya maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Muda wetu unayoyoma na unaenda, lakini leo tulijifunza mwenye haki ataishi kwa imani, na imani tunaipokea kwa neema katika Yesu Kristo.